Na mtazamaji wa TTV Charles Msambi Lengelela, leo tulikuwa tumekuja kuandamana pamoja na kundi la vijana ambao wanakadiriwa kuwa na miaka kuanzia ya 20 mpaka kuendelea. Walikuwa kwenye makabidhiano ya nyumba ambao walikuja kumpatia mama ambaye anatambulika kwa jina la Kabilwa Mbuyu ambaye anakadiriwa kuwa na miaka 67 hivi. Hiki ni kikundi ambacho kinajumuika sana na masuala ya kusaidia hasa wasiojiweza au kupambana na matatizo. Wanahusika pia kutengeneza mitaro kwa kuweza kusaidia wale walemavu. Pia ikiwa nyumba yako imepata tatizo wanakuja kusaidia. Pia hata kwenye misiba wanakwenda kupanga chakula na kadhalika. Kwa hiyo leo wameona vema zaidi kuja kukabidhi nyumba mama huyu ambaye yuko hapa, ambapo nyumba yake ilipata ajali ya mti, ile angukiwa na mti, na leo kundi la zimamoto wameona kabisa waje kukabidhi nyumba nyingine. Kwa hiyo mtazamaji, hapa kulikuwa kuna wageni wengi sana kama vile mwenyekiti wa kambi na makamu wake, dezone wa zone ya pili, Papa de Village, bana baadhi ya wengine wageni. Kila mtu utakwenda kusikiliza ni nini ambaye alikwenda kuyasema. Bila shaka hata mwenyekiti wa kundi hili la zimamoto ana maneno yake ambayo alikwenda kuyazungumza.
Nilikuwa niko nahangaika, niko na mtoto yangu mpaka si wawili wanahangaika pakuwa na hii kundi. Haleluya! Mpaka hakukusa mti wa nyumba yangu. Abarikiwe sana na mubarikiwe, kwa sababu munanijali. Balisema usichakue, umuone mtoto wa mwenzako kama haujue kile kenye atakutendea. Lakini namwambia Mungu apunguze yangu miaka. Ebapatie.
Amen. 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 Amen.
Ebapatie.
Amen. Amen.
Sijua niseme nini. Hata kama nibapatia ng'ombe itaisha. Lakini miaka Mungu akashusha miaka na ngali naendelea.
Amen.
Ebapatie yangu miaka kwa sababu yangu miaka mimi mwenyewe naijua na Mungu anaijua ni mingi. Emupatie. Muendelee na kazi. Muwe na upendo. Haleluya. Yadisi oye. Oye. Zimamoto oye.
Kwa kweli YADC na mimi wakati iliponipa mwaliko tukakusanyika pale karibu ya kanisa pale, kusikia walivyotoa mambo ambayo wanayoifanya, kwanza ilibidi mimi nikamwambia jamani, na mimi si ningeingia huko. Akasema a, wewe utakaa tu, utakuwa tu kama vile mshauri tu. Na mimi nilikuwa natamani na mimi niwe kwenye hilo kundi la YADC, juu kundi ambalo linaosaidia watu ambao wana matatizo maalum. Hilo ni kundi ambao amelitoa aliona mbali na muono wake ulitazama mbali, na mtu anapotazama mbali na wengine wanatakiwa na wenyewe watazame mbali, ili kufanya nini? Kufanya ile shughuli iende pamoja. Sawa, nimeshukuru sana kundi la YADC mambo mnayoyafanya na jambo ambalo mmelifanya kwa siku ya leo. Lakini nilikuwa nawaambia mnapofanya jambo mnatakiwa mniwakilishe na mimi, ili na mimi nichangie kidogo kuhusu hayo mambo. Lakini naona hiyo nafasi mmenisahau. Haina shida. Siku nyingine ipo. Sawa, sina mengi ya kuongea. Ngoja nimkaribishe wakubwa wangu wako hapa mbele zangu. Ngoja niwasimamishe ili wapate kusimama.
Zimamoto.
Zimamoto.
YADC.
Sisi kama uongozi wa kambi, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha miguu yetu ikajage mahali hapa na kuja kuonana na wana YADC wote. YADC.
Zimamoto.
Pia tunaendelea kushukuru jitihada zote ambazo wana YADC walizozifanya mpaka kutupatia mwaliko kuona thamani yetu na kutualika sehemu hii. Kwa kweli inapendeza sana. Hiyo inaonesha ya kwamba mko wazi na mnachokifanya hamkifichi, yani kinaonekana na kinajulikana na jamii yote. Kwa hiyo tujipatie kwanza, tujipongeze kwanza kwa makofi hata matatu. Mengi sana. Twende kwa utaratibu. 1, 2, 3. Okay, YADC. Kazi kama iko kubwa makofi yanapaswa kuwa tu makubwa. Unaona yanazidi yale matatu. Sawa kabisa. Tumeona shughuli nyingi, tumesikia shughuli nyingi ambazo mmezifanya Ambazo mwenyekiti ametoka kutaja hapo, ya kwamba mnafanya kazi ya kuweka madaraja, kujenga nyumba, kushauri vijana. Yaani hizo zote ndizo kazi ambazo mnaendelea kuzifanya na zingine, na mnataka hata kundi hili lipanuke liendelee kuenea kwenye kambi nzima. Ni kweli. Sisi uongozi wa kambi wakati tulipata huu mwaliko, mimi binafsi nilikuwa excited, niliguswa ndani. Nikasema Mungu wangu. Hivi nilikuwa najisikia hali mbaya kabisa ya udhaifu wa mwili. Lakini nikasema Mungu nisaidie hiyo siku ya posho au hiyo Jumamosi nipate nguvu niende kuwaona hao vijana. Kwa sababu vitu kama hivi au maono, mawazo, ndoto kama hizo ndo zinatakiwa kwetu sisi wakimbizi. Watu wengine wanasema kwamba sisi ni wakimbizi, wanaonyesha ule mchoro ambao uko kwenye turubai, Na tumekatwa mikono, tumekatwa na miguu. Amna, hatuko vile sie. Na sisi pia tunapaswa kuchangia. Tunapaswa kuchangia na kuonesha nguvu zetu na upendo wetu sisi kama wakimbizi kwa wanajamii ambao tunaishi nao hapa hapa. Sema kwamba hapana RHU, ameshajengewa RHU, ya hiyo imetosha. Lakini wakati mmekaa chini mkafanya nguvu kazi zenu, mkafanya kutatua tofali mpaka kujenga kusimamisha, mkawaita waje waone, si mnaona nini walifanya? Kwa sababu wanataka hata nao pia wanataka na sisi tuwe tunaonesha angalau ushirikiano. Kwa hiyo hili ni wazo nzuri sana la kupongeza. Kwanza mimi nimesikitika kidogo sijamuita nani waziri wangu wa ujana. Yani hapa nimeona sura yake imetokea. Laiti na tungekuwa naye chance hapa naye angesema kitu. Yaani mwaka huu Nyarugusu imeonekana ya kwamba tunaanza kuelewa sasa ukimbizi ni nini. Hivi mwaka huu kuna kampeni ambayo vijana wameandaa. Hiyo kampeni ambayo wanaifanya sasa hivi, jitihada ya vijana. Wameiandaa kuzunguka kambi nzima, kufundisha wanajamii wa kambi ya Nyarugusu maadili mema. Wana pointi zao 4 ambazo wanazitembelea humu ndani. Ya kwanza ni kujikinga na ugonjwa huu wa COVID-19 ama uviko 19. Ingine kuepukana na maandamano yote yasiyo na tija. Ingine ni kwamba wazazi tusukume au tupeleke watoto wetu shuleni kwa sababu ya faida yao ya kesho. Ya nne, wanaongelea nini?
Ya nne inakuwa ni kuhusu nani mitandaoni, masuala ya mitandaoni, kutumia mitandao vizuri.
Kutumia mitandao vizuri. Sio kwa ile watu wanatumia mitandao wanajirusha rusha vitu vya aibu aibu na mafaini na faini yao iko pale. Kwa hiyo vijana tu, hilo wazo wakati lilifika kwa mkuu wa kambi, yaani mkuu wa kambi alivutiwa sana. Sasa hivi haruhusu mafunzo yoyote au mwingiliano wowote. Lakini hilo wazo la vijana lilimgusa mpaka akaruhusu. Na kuna mashirika ambayo sasa hivi yanawapatia angalau hata maji, sijui alifanyisha semina, yani wako nyuma wanasubiri ripoti. Na kwetu sisi wana YADC ripoti yetu ndio hii hapa. Kitu ambacho tumekifanya, tunakigusa, tunakiona, tunakitembelea.
Shukrani sana za dhati ziwaendee wenye viti ambao wameweza kuacha shughuli zao na kuja kushiriki pamoja nasi katika zoezi letu hili ambalo tumelifanya kwa muda mfupi la kukabidhi bibi nyumba yake ambayo atakuwa anaishi siku zote maisha ya hapa kwetu kambini. Pia shukrani za dhati ziendee kundi la YADC Zimamoto kuweza kujituma kila siku kwa ajili ya kusaidia jamii yetu ya hapa Nyarugusu kwa ajili ya mambo mbalimbali, zile changamoto mbalimbali ambazo zinaweza kutokea ndani ya jamii. Hivyo hatuna budi kama kundi la YADC Zimamoto kushukuru viongozi wetu kwa hiki ambacho mmekuja kufanya pamoja nasi, ambacho ni mmeona ni vyema kushiriki pamoja nasi kama watoto wenu kwa siku ya leo, ambayo ni kitu muhimu sana kwetu. Shukrani sana dhati za ziwaendee sote, na labda tuseme kwamba mpaka tufikapo hapa tutaweza kutimisha zoezi letu hili la kukabidhi nyumba. Lakini pia tuombe mzee wetu wa kijiji aweze kusimama kufunga hii zoezi ambalo tumeweza kulifanya kwa ajili ya maombi. Karibuni sana.
Okay, hapa nakutana na jirani, tunaweza tukasema hivyo, ambaye ameweza kuja kushuhudia jinsi gani jirani wake amepewa nyumba na kundi hili la Zimamoto YADC. Karibu kiongozi.
Asante.
Okay, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Chazi.
Charles. Yadis umechukuliaje baada ya kuona tukio lote hili?
Aisee, Yadis imechukulia kama vile ukombozi kwenye kijiji au kama kwenye jamii au kambini Nyarugusu, kwa makuu ambao wamesha kuyafanya, naona kama ni wakombozi katika kambi ya Nyarugusu.
Okay. Safi sana. Vipi tumekuona wewe haujajiingiza?
Mimi bado sijapata kuingia hiyo fursa, lakini nafikiri ni hilo jambo nalifikiria nitakuwepo.
Okay, ni nini ambacho unawaambia YADC na uongozi wote mzima wa YADC?
Uongozi wote nawaambia tu kwamba wasiachie hapa, ili waendelee popote pale, kitatusaidia tukiwa tukirudi nyumbani kwetu ni lazima tuyafanye haya haya ili ya tuendelee kuwa washauri wa watu wengine na kujenga na kuwa na maendeleo zaidi hata tunakokwenda popote pale.
Vijana kama wewe ambao bado hawajajiingiza katika YADC, nini ambacho unawaambia?
Mimi nawaambia tu kwamba kundi la YADC lazima vijana tujiunge, tuwe wengi ili tuendeleze gurudumu letu la YADC, kwa sababu ni kundi ambalo pamoja mimi sijakuwepo kwenye kundi hili, lakini naona bado kuna maendeleo mengi sana ambayo tunatakiwa tushiriki kama washiriki ili tuendeleze ile gurudumu mbele kwa mbele.
Asante sana, Mungu akubariki.
Asante sana.
Naam. Nakutana na baba ambaye ni kiongozi wa kundi hili la Yadis Zimamoto, atakwenda kujitambulisha mwenyewe. Karibu kiongozi.
Asante sana.
Majina.
Kwa majina naitwa Bita Inyonyi. Mimi ni mzazi wa kijana mwanzilishi wa kundi.
Aha. Okay. Bila shaka kundi lako lina mmekabidhiana nyumba na kila kitu. Kwa nini mliamua kuchukua mawazo ya kusaidia baadhi ya wakina mama na kujenga mitaro na kadhalika?
Ndio, ukifuata ainisho ya kundi YADC ni kundi ya maendeleo na ushauri kwa vijana. Nikisema maendeleo ni pamoja na kufanya kazi kama hizi. Mama alionekana kwa kweli ni asiyejiweza PCN, na nyumba yake imepata ajali, ikaonekana tukinunua hata turubali haifai, ikabidi watu wajiongeze. Tukafyatua tofali, tukasaidiwa na shirika, tukapata bati, tukamjengea hiyo nyumba kwa kumsaidia ili mama aishi mahali pazuri. Hali ilikuwa mbaya na umri ndo huo, ni zaidi ya miaka 60 na afu akungekuwa jinsi mama aishi kama alivyokuwa anakaa hapo awali.
Okay, bila shaka mna tawi takriban mbili, moja ara ya kwanza zone ya 6, kundi nyingine imefungua ya pili hapa.
Ndio.
Nini ambacho mnakilenga zaidi?
Sisi tunacholenga ni kwamba watu wabadilike, watoke kwenye tabia mbaya waende kwenye tabia nzuri ya maendeleo. Hiyo ndio tunalenga, na tunalenga kambi mzima watu wawe na idea kama ya YADC. Nafikiri ni maendeleo ya kambi, watu watambue kwamba sisi ijapokuwa tuko kambini lakini tunaweza na tunaweza kujiongeza na tunaweza badilisha hali mbaya iwe hali nzuri kambini.
Kama nilivyosikiliza kwenye risala yenu, vijana ndio ambao mnawalenga zaidi. Wazee mnahofia nguvu hawana, ndio maana hawataki kuchukuliwa.
Wazee vile vile wakitaka wanaweza wakaingia, lakini unajua vijana ndo wanadamu, damu bado yana moto. Sasa tunatakiwa kwanza tulenge vijana, kwa sababu ukilenga kijana hata wakati anazeeka atazeeka na maadili mazuri. Sisi kundi letu ni kuwapa watu maadili mazuri, na mara nyingi ukiangalia vizuri vijana mara nyingi ndo wanakuwa na akili ile, usipowalenga vizuri wanaweza wakapotoka, na ndio maana tunalenga sana vijana zaidi.
Ni vijana wa aina gani ambao mnawakaribisha kujiingiza?
Sisi ni vijana wote kuanza miaka 20 na kuendelea, wote tunalenga, au wa kike au wa kiume, tunawakaribisha wote waje tu ili tufanye maendeleo pamoja.
Matarajio yenu ni yapi?
Matarajio yetu ni kwamba kambi mzima, sio hapa Nyarugusu tu, hata vijijini wote tunapenda watu wote wapate idea hiyo ya YADC, tufanye kazi pamoja, sio kwamba tunalenga kijiji kimoja. Matarajio ni kwamba watu wote wabadilike kambini na nje ya kambi.
Na mtazamaji wa TTV, mimi nataka nimuone kwanza mama, mtoto wa mama huyu naye ana lipi la kuzungumza. Okay, bila shaka nipo hapa katika nyumba hii ambayo mama ameweza kukabidhiwa, Bi Mbuyu. Okay, nakutana na mtoto wake, sijui anasemaje au furaha yake ni aina gani baada ya kuona mama yake amekuja kukabidhiwa nyumba. Karibu.
Mimi nimefurahi sana na nashukuru sana kwa kitu ambacho mmefanya, kimefurahisha na kinapendeza.
Nini ambacho nakwambia wana YADC wote?
Waendelee kuwa na umoja. Hata kwa wengine wao wanawasaidia vivi.
Mliteseka namna gani baada ya kuona nyumba ya mama imepata ajali?
Kwa tulihangaika kufyatua tofali na ni miti ya kujengea tulikuwa hatuna. Kwa hiyo tunafurahi sana.
Bila shaka. Baada ya nyumba ya mama kupata ajali, hiyo siku kwenu ilikuwaje? Usiku au siku yote mzima ilikuwaje? Nyinyi mlijisikiaje?
Tuliumia sana tena sana, ila tunafurahi kuona hivi.
Nasikia katika nyumba kuna joto sana. Sema kidogo kuhusu hilo swala.
Joto ni kali, ni kali kama maji.
Kuna taarifa kuwa wetu mliibiwa.
Tuliibiwa. Kuna nguo zimeibwa ndani, hata sasa hivi hana nguo. Amesaidiwa tu na majirani.
Asante sana. Nini ambacho unawaambia wote wanaokutazama kupitia Tanganyika TV?
Wananitazama waendelee kuona jinsi tunavyohangaika na jinsi mnavyotusaidia sisi. Ni vizuri sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Alphonsine Ngoi.
Aya, asante sana Bi Alphonsine, naye ametoa shukrani zake za dhati kupitia msaada ambao ulitolewa na Yadisi Zimamoto. Bila shaka tumeweza kuona mengi sana kutoka hapa Bedei, kutoka katika kundi la Yadisi Zimamoto. Tanganyika TV haikucheza mbali na kundi hili kuja kuangalia makabidhiano ambao wanakuja kupatia mama nyumba ambao wamejenga. Pia wanajenga na mitaro bana. Kikundi hichi ni hatari. Kina miaka 5 tu toka kianzishwe. Nafikiri ilikuwa ni 2017. Kwa hiyo mtazamaji wa TTV, naomba na ubadilike, ujiingize katika kundi hili la Zimamoto. Hata ukiwa nje na ndani ya Tanzania unaweza ukaingia. Mawasiliano yao unaweza kuwapiga simu, tutakupatia namba za simu alafu watafute hapo. Bye bye, alamsiki.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.